Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii Bahati mwaka 2021 mwezi Agosti, kwenye mahojiano ambayo alifanywa na William Tuva alisema kwamba anafanya kazi ama yupo jikoni kuipika kazi kati yake na msanii kutokea Canada ambaye maisha yake ya kimuziki nchini Marekani, Justin Bieber, na kwamba muda wote tutegemea kuipata hiyo kazi, lakini ni muda mrefu tayari umekwisha kupita, mwaka na miezi tangu atangaze ujio wa kolabo yake na msanii huyo mkubwa kwa nchini Marekani. Kuna hiki ambacho pia ameweza kukifanya, ambapo over the weekend kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story, Bahati amethibitisha kwamba kuna ujio wa kazi kati yake pamoja na Nicki Minaj, na hii ni collab ambayo itatoka mwaka 2023. Aliandika tu 2023 Bahati and Nicki Minaj confirmed, yani kwamba huenda tayari kazi hiyo imekwisha kufanyika. So ni kwa mara ya pili msanii Bahati kutokea 254 nchini Kenya kutangaza ujio wa kazi kubwa na wasanii wakubwa kwa nchini Marekani baada ya Justin Bieber na sasa ni Nicki Minaj. Though upande wa Justin Bieber tangu atangaze ujio wa kazi yake haija kutoka, na kwa sasa pia ameweza kuwapa alert mashabiki zake kwamba mwaka 2023 tutaipata collab kati yake na Nicki Minaj. Una kipi cha kusema? Sikia hiki ambacho aliwahi kukizungumza kwenye ile interview ya mwaka 2021 pale ambapo alitangaza kuja na collab kati yake na Justin Bieber. Hii hapa ni SNS Management.
And wait for this. I'll be working on something with Justin Bieber. You see?
Eh?
Just wait for it. Nini sasa unataka tuongee vitu mingi sana? So,
Na Uhuru anahusika?
sasa ninasema mtu kama yeye sasa anaweza akaiharakisha.
Aha.
Una understand sababu yeye ni mtu ako na all nini za power.
Okay.
You get.